Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Na usisahau jambo la maana zaidi ni kubonyeza button hilo la alama la kidole limeandikwa like ama eme. Naam, bila shida, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Leo hii ni tarehe 17 mwezi ni wa 6 7 mwaka ni 2026. Habari zetu acha tuzianzie huku kwenye habari ambazo zinasema kwamba Nord Kivu, Goma, ambapo kulikuwa kunatarajiwa ya kwamba jeshi la Rwanda litatoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo jana, lakini bado hakuna chochote kimefanyika. Lakini Marekani imeweza kutangaza mambo makubwa sana magumu kwa jeshi hili la AFC na viongozi wa AFC. Marekani yatangaza vikwazo ambavyo imewekewa tena vyama vinavyo ama makundi yanayomiliki silaha hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na viongozi kwa majina yao wametajwa kuwa wameweza kuwekewa vikwazo hivi. Katika makundi yanayomiliki silaha ambayo yamewekewa vikwazo na serikali ya Marekani ni kundi la AFC M23 Twirwaneho wamewekewa vikwazo. Na baadhi ya viongozi wengi wameweza kuwekewa vikwazo mkiwemo Corneille Nangaa, coordinateur wa AFC aliyekuwa mkubwa wa tume la uchaguzi lisilokuwa na mpaka humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo CENI, pamoja na Kanari Nzenze Imani ambaye anayehusika na upelelezi katika chama cha AFC. Na viongozi wengine watatu wote wamewekewa vikwazo wakiwa viongozi watano na chama cha M23 pamoja na chama cha Twirwaneho. Katika yale ambao wamewekewa katika vikwazo ni mali zao kushikiliwa kwenye nchi zilipo ulimwengu kote, pia hawaruhusiwi kusafiri Marekani. Haya yanakuja baada ya vikwazo vingine ambavyo viongozi wa makundi yanayomiliki silaha, hata viongozi wanaofanya katika serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na watu binafsi wameweza kuwekewa vikwazo, mkiwemo hata nchi ya Rwanda na viongozi wa Rwanda wameweza kuwekewa vikwazo kulingana na usalama mdogo unaoendelea hapa Est de la République Démocratique du Congo, wakidai kuwa wao ndio wanahusika katika mabaya yanayoendelea humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini vikwazo hivyo vyote vinavyowekewa watu na nchi hatuoni kama zinasaidia kitu hata kimoja, kwa kuwa vikwazo hivi ambavyo watu wanaendelea kuwekewa na vyama na makundi yanayomiliki silaha haijasababisha kuleta amani hata kamwe. Wanaoenda Elekea ama egamia upande wa kundi la M23 AFC kwa ujumla. Wanasema ya kwamba vikwazo hizi wanavyowekewa viongozi vyao na vikundi vyao vinavyomiliki silaha, wanasema ya kwamba hii ni kuwaonea, na wamethibitisha kwamba mahali ambapo wapo wakiongozwa na AFC wako salama, ambapo wanasema ya kwamba sio lazima serikali ya Marekani iendelee kuwawekea vikwazo viongozi wao ambao wanaowalindia usalama. Upande mwingine wa Kongo wengi wanafurahishwa na hatua hiyo ya kuwachukulia hatua viongozi hawa wa AFC M23 na kundi la Twirwaneho. Katika habari zingine tunazo, Misri inasaidiana, imetangaza kuwa itaendelea kusaidiana na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwenye jeshi. Msaidizi huo utakuwa ni wa kuongezea jeshi la taifa FARDC nguvu za kijeshi, kuwafunza kidiplomasia ama mafunzo ya pamoja ya kidiplomasia. Haya yote ambapo wataweza kuyafanya pamoja jeshi la Misri na jeshi la FARDC. Tukivuka huko Kalemi, Sergeant Aristote Kitamba atangaza kuwa wamefunga wanajeshi wengi waliotoroka mapambano huko maeneo ya Minembwe, ambapo amethibitisha ya kwamba kuwa wamekamatwa baada ya kutoroka mapambano makali yaliyoripotiwa huko Minembwe, maeneo ya Kalingi, Kakenke, Baruta na Point Zero. Jeshi hawa ambao waliotoroka wamefungwa. Ikumbukwe ya kwamba hii siyo mara ya kwanza wanajeshi wa jeshi la taifa FARDC kufungwa. Mbeleni walikuwa wa kufungwa juu ya kutoroka kwenye uwanja wa mapambano. Hapa mbeleni ambapo jeshi la M23 lilipouteka mji wa Uvira, wameweza kutuma jeshi hili lilipokimbia kutoka Uvira kuelekeza Kalemi, walipofika huko pia wameweza kufungwa. Lakini hata kama hawa wamefungwa, kuna jeshi wengine ambao wametumwa huko maeneo ya Baraka ili wawelekeze Point Zero na Minembwe. FARDC imeweza kufanya repli strategique na kuacha maeneo ya Kingwe, Malembo huko maeneo Masisi, na haya yamefanyika baada ya mapambano makali yaliyoripotiwa eneo hizi ambayo FARDC ikafanya repli strategique na kuweza kuacha maeneo hayo ili waweze kujipanga upya. OMS yatangaza kuwa Ebola imekuwa tatizo kubwa, ni kama moto mkali ambapo ni shida kuzima. Waziri wa afya humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ameweza kutangaza watu 7,054 kwenda juu ndio wameweza kuugua ugonjwa huu wa Ebola. 364 wameweza kupona, na katika idadi hii asilimia 84 ndio wameweza kuambukizwa virusi hii, na hao 84 asilimia ni kutoka maeneo ya Ituri, na huko Haut-Uele kumepatikana visa kadhaa na Tshopo, lakini wengi 84% ni wa Ituri ambao wameweza kuugua. Sina la ziada na kutakia kila la heri. Asante sana.